Waita hapa. Hichi ni kikao cha dharura. Unajua niliwapa kazi, lakini mpaka dakika hii hiyo kazi mmeshindwa. Na msipoangalia kila mmoja atapotea. Kwa sababu mmefanya ushenzi. Wewe nilikupa kazi na wewe kama mwanamke
Mkuu, nilienda lakini alichonijibu kaniambia ule msiba haunihusu.
nilitaka utumie nguvu zako. Msipoangalia tunaangamia wote.
Mkuu, umenichanganya. Kwanza umesema tusipoangalia tutaangamia. Kivipi?
Yule binti amekuwa ni kigeugeu. Anabishana na mimi. Na anasema kwa sasa hataongozwa na mimi tena. Atajiongoza mwenyewe. Na mkiangalia wote ni uzembe wenu nyinyi.
Sasa mkuu, unafanyaje?
Na wote ni uzembe wenu. Sasa tunafanyaje? Ni uzembe wenu.
Sasa mkuu, unaposema hivyo na wewe ndio mkuu tunakutegemea.
Wewe mshenzi nini wewe?
Samahani.
Kwa nini ulishindwa ile kazi? Wewe ni mwanamke, unataka upambane umshawishi. Uende na nguvu zako za ujinini. Kwani hujui?
Najua.
Mkuu, labda nikwambie kitu. Tutafanya kadri tuwezavyo tuhakikishe tatu inafanyika.
Msipoangalia tutaangamia wote hapa. Tumeelewana? Inabidi ndoke hapa mkamshawishi kaka yake, familia yake, muishawishi waifanye tatu.
Sawa.
Maana kati yenu wote hapa hamjui maana ya tatu nyinyi. Maana ya tatu wakiifanya pale panaliwa kuna chakula. Na sisi tutumie kutumia mfupa kumkata ulimi. Na yule binti kilichomsumbua kwa sababu mpaka sasa hivi ulimi hujakatwa. Ndio maana kiburi sana. Ila na miruhusu muondoke hapa. Msifanye uzembe mwingine wote ule.
Sawa.
Tumeelewana?
Sawa.
Ha, vipi jirani yangu? Mimi nimekuja hapa na kuona mara unakwenda huku, mara unakwenda huku, mara unakwenda hivi. Tatizo ni nini jirani yangu?
Jirani, yani ulivyounga mlango nimeona hofu kubwa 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 sana.
Ehe. Ehe. Ehe.
Nimeona kama mzimu, mara unakwenda hivi, mara unakwenda hivi.
Ehe.
Ndio maana nikawa na hofu nilivyotoka tu. Yani ndio maana nikaja kuangalia kwanza. Maana nimeogopa jirani.
Ndio.
Sina hata amani.
Jirani, ni mimi jirani yako, nimekuja kwako hapa kuja kuomba mboga. Na kiporo changu hapo nyumbani hakina mboga. Nikasema niende kwa jirani, akanisaidia mboga, nenda nikajisaidia nyumbani.
Tumemaliza kula sasa hivi. Sina hata mboga jirani.
Sawa sawa.
Nisamehe.
Sawa, lakini tatizo hili inatakiwa tuliongelee kesho. Sasa hivi kumekuchwa, huu ni usiku. Jirani yangu, mimi naondoka, kwa heri.
Haya, usiku mwema.
Sawa.
Kalale salama.
Amba mganga kazi zanza pele. Mganga ndima izanza pele. Mganga ndima izanza pele. Mganga namba iye. Aya mganga, aya mganga kazi zanza pele. Naona mmefanya mambo yenu leo, mmeamua kunitembelea.
Nisikilize. Nimekuja hapa kukupa onyo. Wale vijana waliokuja hapa, usije ukadiki kufanya jambo lolote lile.
Nasemaje? Hii ni kazi yangu. Kazi yangu ni kuwatibu wagonjwa. Kama umekuja kuaguliwa, nitakuagua, lakini usije kwa ajili ya kunitishia mimi.
Nisikilize. Kama unaamua haya na kama unawashwa, mimi nitakukuna wewe. Na ole wako, ole wako Selina arudi.
Nakwambiaje?
Nadhani unifahamu.
Sikiliza nikwambie. Kama na wewe umekuja kutibiwa, nitakutibia. Lakini kama umekuja kwa ajili ya kutaka kuniumiza mimi na kunizuia nisifanye kazi yangu, hii ndio kazi yangu nililorithishwa na babu.
Yaani wewe unanitisha mimi?
Nasemaje? Dawa ya moto ni moto, na mimi ni moto.
Sasa huo moto unaosema usemea huo, nitauzima mimi.
Nasemaje? Huwezi kunifanya chochote.
Mimi nina uwezo nikitaka. Nikitaka. Hili jua hili halizami salama, na wewe nakuzamisha.
Naomba upotee katika kigingi changu.
Umeelewa?
Unakuja kunitishia maisha? Mimi ndo mganga mkulu ngwa. Mimi ndiyo mganga mkulu katika kijiji hiki. Hakuna yoyote ambaye anaweza kuniangusha mimi. Nasema hivyo tayari. Nasema hata kijikanyaga nitamkanyaga. Mganga kujua kazi ite. Mganga.
Huu mguu ni wa kwako, na namshukuru Mwenyezi Mungu sana
Inshallah. Jalla jalalu subhanahu wa ta'ala.
ya hali ya kuwa nimekukuta, kwa sababu matatizo ambayo yanasumbua sana. Sijui kama nisingekukuta ingekuwaje.
No. Karibu sana bana.
Labda tuende kwenye mada, Sheikh Fadhili.
Mashallah.
Najua bwana kuna matatizo ambayo yananiandama sana ndugu yangu pamoja na familia yangu.
No.
Na sio mimi tu matatizo ambayo yananisumbua pamoja na familia yangu, hadi majirani ambao wametuzunguka, matatizo yamekuwa ni changamoto sana. Fadhili, nafikiri ulisikia kwamba kuna matatizo yalitokea katika upande wa familia yangu mimi. Ndugu wangu Selina alifariki.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Japo kwamba kipindi kile wakati anafariki nilipata uzuru wako kuwa ulitoka.
No. Sasa
Ulirudi wakati tayari msiba umeshakwisha.
nilipata taarifa.
Kwa hiyo bwana, tangu tulipomzika mdogo wangu Selina, baada ya siku tatu siku nne yakaanza kutoka vioja katika hichi kijiji.
Nikaanza kusadiki mtaani kuwa anaonekana, hususan shambani ghafla ametokezea, hususan visimani ghafla ametokezea. Mimi kasi ya sadiki yale maneno nilikuwa nachukulia kawaida tu, lakini siku na hiyo nilikuwa niko barabarani napita, nilikuwa na kijana wangu bwana nani huyu Frenki. Ghafla nikasikia sauti ya mdogo wangu kwa masikio yangu haya mawili ikiniita, kaka, kaka, kaka Manyota. Nikikompele sauti ni ya mdogo wangu Selina. Ndo zinakuja picha sasa hapo kwamba hivi yale maneno ya wanakijiji ambao wanaongea na mimi kudhibitisha mwenyewe napata matukio kwamba haya yanayoongeleka kijijini yamo. Lakini lawama nyingi na shutuma nyingi za wanakijiji wanakuja kutuambia hilo swala kwamba jamani, kwa nini huyu mtu msimfanyie utaratibu 1 2 3, kama kumwendea kwa mganga muendee kwa mganga, mumfunge kabisa asisumbue.
Astaghfirullah. Astaghfirullah.
Ndo nikakaa kamati chini na familia yangu ama na mama yangu, tukasema kwamba hivi tuangalie solution ili hii hali isijirudie, ama hii hali isiwe inasumbua wanakijiji, kwa sababu sio wanakijiji tu, hata mimi mbele nafanyaje inanikosti hiyo hali. Ndo nikaona kwamba nije kwa Mwalimu Fadhili, huenda akatusaidia juu ya hili swala. Kwa bwana ndugu yangu Shehe Fadhili, naomba utusaidie, nimekuja hapa unisaidie, unisomee dua ili mradi ni kwamba mdogo wangu huyu asionekane tena na wala asisumbue tena walimwengu au wanakijiji wa hapa.
Sawa sawa. Bwana, kwa ajili ya Allah, ama hakika mafanikio yetu ya hapa duniani, kaburini mwetu na maisha ya milele na milele, ndugu yangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala jala jalalu ameyaweka ndani ya dini kamili, na dini kamili ni kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata maelekezo aliyotufundisha Bwana Mtume mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi dini kamili hii itaingia ndani ya maisha yetu? Inahitajika juhudi na imani. Kwa juhudi hiyo ni kusimama na Mwenyezi Mungu, kuwa na imani. Kwa hiyo kwa hilo ni dogo sana kwa Mwenyezi Mungu. Umezunguka sehemu nyingi sana, umetapeliwa sana, umeshakalishwa makaburini sana, pengine huenda katika usiku kuna baridi, kuna kiza.
Mama. Hii sauti ya Selina.
Sasa Mayele, hapa kwa kina Selina.
Ndio. Kwa kina Selina.
Hapa ndo nyumbani kwao.
Ndio nyumbani kwao.
Yule mwanamke, yule mke wangu ambaye nimemfungia ndani kule.
Ndio.
Kwenye chumba changu. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba yule binti nampenda sana.
Penda.
Nataka awe katika himaya yangu, awe chini ya unyayo wangu.
Asifurukute.
Kwa sababu nahisi kuna watu wanacheza na akili yangu.
Nataka kucheza na akili yangu.
Inaweza ikawa familia imefanya tatu kimya kimya.
Imefanya kimya.
Naje kupima nijue kwamba hawa watu wamefanya tatu Au la.
ama la.
Sasa nipe niangalie. Shika. Nimeshawaangalia.
Umewaona?
Unajua Mayele?
Ndio.
Kuna watu wanacheza na akili yangu.
Wanacheza na akili yao.
Hasa huyu Manyota.
Manyota
Nimeangalia hapo, nimepima. Huyu kaka mkubwa anakataa kufanya tatu.
anakataa.
Na unafahamu Selina lazima nimkate ulimi.
Ndio. Lazima akatwe ulimi. Lazima
Ili asiendelee kunisumbua. Awe chini ya nyayo yangu, awe chini ya nyayo zangu.
asifanye lolote kabisa.
Maana yake nampenda sana Selina.
Unampenda sana.
Sasa kuna namna ya kufanya
Kuna jambo la kufanya.
kwenye hili. Ni lazima tatu ifanyike. Cha kufanya.
Baridi, kuna kiza, lakini vyote hivyo kwa ajili ya matatizo imezidi kwa ajili ya huyo ambaye anasumbua katika mtana alishafariki.
Ndugu yangu, nimekuita hapa na kitu kinachanganya sana.
Jambo gani?
Unajua yule Selina amekuwa ni balaa kubwa.
Selina si huyo?
Selina, nilikwambia ukae ndani wewe. Aha. Unajisi wewe una nguvu nyingi sana kushinda mimi. Mimi ni mwanaume na wewe ni mwanamke tu. Na hicho kiburi chako hicho ipo siku kitakwisha. Mimi hii mikoba yangu nimelisi kwa babu na mababu. Wewe mzimu je usumbue mimi? Wewe ni mzimu tu. Na wewe ni mweupe tu. Nakumbuka kama niliweza kuwapoteza vijana wangu wale niliwaulia mbali, utakuwa wewe nani? Wewe nani? Nakubembeleza, nakupa thamani, maana nakuhitaji sana na nakupenda sana. Ila kunapoelekea hii vita itaja kukushinda.
Allah kwa ajili ya Mungu kama manabii walivyomuomba. Tukiangalia kisa cha Nabii Yona, alimezwa na samaki, lakini akakaa katika tumbo la samaki Yona siku 3 bila kufa, Lakini dua Mwenyezi Mungu alisikia Nabii Yona akimwomba Mwenyezi Mungu dua, Mwenyezi Mungu akamsikia Nabii Yona, akatapikwa ufukweni Yona, Siku 3 Yona bila kufa. Tukiangalia Nabii Musa alayhi salam alipasua bahari ya Sham akapita na wana wa Israeli kuwakomboa utumwani huko kwa bwana mdogo. Mimi simuiti bwana mkubwa, namuita bwana mdogo Firauni. Alijiita Mungu, lakini kwa ukubwa Mwenyezi Mungu akasema huyo ni bwana mdogo tu, wewe mfikishie ujumbe, lakini mwisho wake unakuja. Angalia dua Musa akamwomba Mwenyezi Mungu, ukuta wa bahari huku, bahari huku, katikati wakapita na wana wa Israeli. Firauni akapata habari bwana wameshaondoka. Nimewaruhusu mwenyewe, lakini nimewaruhusu vipi watu wangu? Akaunga
Ha, sasa hivi una nguvu eh? Eh?
kwenda, Mwenyezi Mungu akaibana bahari kuanzia katikati mbeleni hapa, wakarudishiwa maji yao, wakamezwa na maji Firauni na watu wake wakaangamia. Kwa hiyo kwa Mwenyezi Mungu dua tunapomuomba anasikia. Tukiangalia Nabii Ibrahimu alayhi salam, aliwekwa katika moto, lakini moto ule umeungua na kuungua Yule bwana yupo katikati ndani ya moto haonekani. Moto umewaka na kuwaka, watu wanaangalia, moto ni mkali, hapa hakuna hata jivu litakalosalia wala mfupa wala nini. Angalia, moto ukateketea kabisa. Nabii Ibrahimu alayhi salam akatoka, hata jivu hata kovu hana, kwa ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Lakini ni nini? Ni dua. Hajaenda kwenye mizimu, hajaenda sijui wapi, amelia na Mwenyezi Mungu akamuondoshea na akatoka katika moto ule bila hata doa wala kovu. Inshallah. Sasa basi tuombe maghfira kwa Mwenyezi Mungu, tupate kumlilia Mwenyezi Mungu ili atukubalie tatizo hili katika mji imekuwa ni kero, Mwenyezi Mungu aliondoe. Astaghfirullah kwa uchache mara 10. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah.
Selina. Selina. Asabu unipe. Inatosha Selina. Hebu angalia. Mtaa mzima shajua mimi ni mchawi. Nakuomba unisamehe Selina. Nakuomba. Naomba unisamehe. Nipo chini ya miguu yako. Mimi nimekoma.
Na leo ndio siku yako ya mwisho
Usiseme hivyo Selina, nakuomba. Nakuomba Selina.
na kutoa duniani.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima siratal ladina an'amta alayhim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Afasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Fata'ala Allahul mulkul haqqu la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Wa man yad'u ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bihi fa innama hisabuhu inda rabbih innahu la yuflihul kafirun. Wa qul rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.